Sikiliza. Wiki iliyopita ulienda kupima, ukakutana na taarifa za ugonjwa usiopona. Nakupa taarifa hapa. Sema amina. Sema amina. Usikate tamaa, wewe ni mzima wa afya. Neno la Mungu ni pumzi ya uhai. Neno la Mungu ni pumzi. Yaani faraja yangu ni kukuona wewe unaotoka nyumbani, tunakuja kuungana kulitaja jina la Bwana aliyenipa kazi hii. Umecheka. Ukicheka ndio faraja yangu, ndio maisha yangu, ndio neema yangu. Ila ukilia nimelia. Na ndio leo nakupa ujumbe huu hapa. Huzuni na kuugua zinakwenda kukimbizwa na taarifa hii. Pokea! Pokea! Ndio. Nikueleze. Na kwenda kukutamkia katika malango yale. Wote tutapitia leo mlango mmoja.
Praise the name of the Lord. This is a special Sunday of 29th September 2024, where the Prophet and Bishop Amos Yusuf Mapigano gave a great emphasis on being strong and of great courage. He deeply used the story of Joshua regarding his spirit of great courage when he was sent by Moses to spy the land of Canaan. Although the land of Canaan had powerful people, but still he had a courage to tell the Israelites that they are able to conquer the land of Canaan, which the Lord had promised them. Furthermore, Prophet Amos Mapigano proclaimed good news for everyone who attended the service, so that each and everyone will prosper in the desires of their heart.
Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa Uweza wa Bwana, ibada ndio hivyo inaendelea kutamatika, lakini siku ya leo tumefundishwa mambo kadha wa kadha kuhusiana na kupokea taarifa vyema. Wewe ambaye upo nyumbani, kwa usichokijua ni kwamba siku ya leo tumefundishwa na baba yetu Nabii Amos Yusuf Mapigano kwamba tukiwa tunapokea taarifa, tuwe tunapokea taarifa au habari yoyote kwa utulivu, iwe ni njema, iwe ni habari ya masikitiko, pokea taarifa vizuri, alafu piga goti kwa Mungu, endelea kumuomba Mungu kwamba kama taarifa hii ni njema, Mungu dhihirisha, na kama taarifa hii sio njema na ni ya masikitiko, Mungu wewe unatenda na unaendelea kutenda, tupitishe kwenye haya masikitiko. Nipo na mwenzangu Peter Spirit. Peter, kwa uweza wa Bwana.
Ninaweza kwa uwezo wa Bwana.
Siku ya leo tumefundishwa kupokea taarifa vyema. Ulikuwa unapokeaje taarifa?
Kwa kweli kuna mambo ambayo Nabii Amos Yusuf Mapigano ameyagusa, yani ameyagusa katika maisha yangu. Nilishawahi kupokea taarifa ambayo, na sio mara ya kwanza, ni mara nyingi sana nimepokea taarifa nyingi mbaya. Lakini amenipa moyo kwa siku ya leo kwamba unapopokea taarifa mbaya wala usishtuke wala usihuzunike, kwa sababu unapohuzunika mwisho wa siku unakuja kukata tamaa, alafu mambo yanakuja kuharibika zaidi. Unapopata msiba au unapopata jambo lolote ambalo ni baya, unatakiwa usimame, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu au wewe unamjua Mungu zaidi, basi usisite kuweza kuhakikisha kwamba basi unamuomba Mungu na unamshukuru Mungu kwa kila kitu, kwa sababu Mungu anapenda kushukuriwa. Na hilo ndio neno ambalo nimeondoka nalo kwa siku ya leo.
Tukio linaloendelea kwa sasa hivi mwisho wa ibada ni kwamba nabii anawapa taarifa njema, habari njema na kuwagusa mmoja mmoja kwa siku ya leo. Wewe Peter, unaonaje tukio la leo ambalo kwamba atampa mtu neno, atampa mtu mmoja mmoja neno la kishujaa, neno ambalo litaenda kumtendea kwenye maisha yake?
Kwanza niseme nabii ameonyesha hali ya utofauti sana kwa siku ya leo. Ni ibada ya kitofauti kweli kweli. Kumtamkia mtu neno mmoja mmoja kwa siku hii kama ya leo Jumapili, ni siku ambayo ni takatifu, basi mtu anaenda kupona kwa sababu anapewa taarifa ambayo ni nzuri. Kuna watu ambao walikuja hapa wamekata tamaa kwa siku ya leo. Kuna watu ambao ndo mara yao kwanza wamefika hapa katika ibada ya leo.
lakini wanatamkiwa neno. Maanake atajihisi mtu mwenye bahati, atajihisi mtu ambaye anapata sasa ule ustahimilivu na uvumilivu na pia ile imani sasa anaipata kwa siku ya leo. Na kiukweli tukio ambalo sasa hivi linaendelea ni tukio ambalo ni zuri na ni tukio ambalo ni la kiimani sana. Ni vizuri zaidi kumpa mtu imani, mtu mmoja mmoja. Kwa mfano kama wewe nikaja nikakwambia, yani si umepata matatizo, lakini watu wengi walikuambia, lakini mimi ikabidi nikufuate mwenyewe nikakuambia kuhusiana na tatizo ambalo umelipata na kukupa pole. Lazima utapata imani na utajisikia faraja zaidi. Unaona, ni tofauti na kuambia au kumwambia mtu mbele ya hadhara.
Lakini pia mtumishi amegusia kuhusiana na habari yoyote itakayokuja mbele yako, ikabili, uwe jasiri, kuwa na msimamo mkakamavu, na katika utulivu uweza kupata njia na majibu. Hakikisha taarifa hizo utakazopewa ama habari hiyo, uwe mtulivu ili uweze kupata njia ya kutatua changamoto hiyo pamoja na majibu sahihi. Lakini wakati mwingine mtu anayemjua Mungu sana anaweza kuwa na imani na amani ya moyo ili kupokea taarifa hizo vyema. Lakini pia wakati mwingine Mungu anakutumia taarifa ili uwe na neno la uzima na salama kati ya taarifa hizo. Kama vile Zaburi ya 18 mstari wa 44 unasema, kwa kusikia habari zangu mara wakanitii. Hakika fanya tendo la imani kwa kusikia, kwa watu kusikia habari zako na watakutii kwa jina la Yesu Kristo.